Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa kuna mmea ambayo tunaita St. John Wort. Ni huu mmea unaouona hapa. Huu mmea ina kazi nyingi sana katika tiba kama inavyoonekana. Hapa tumefuata St. John huku. Hii St. John Wort kazi namba moja ni kwamba inapambana sana na depression, yani huzuni tena kwa kiasi kikubwa, lakini pia inasaidia sana matatizo ya stress, yani kama una msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa, inapambana na uzee kwa kiasi kikubwa, lakini pia kwa wale wanawake ambao wana matatizo ya hormones, hormones zao haziko vizuri, basi ukitumia St. Wort kama inavyoonekana, basi inaweza ikakusaidia sana. Tunaendelea kufanya utafiti kuhusiana na miti shamba sehemu mbalimbali. Unaweza ukaigoogle ukaandika St. John Wort, basi ukaifuatilia ukaipata na ukaona faida zake. Pia nitaendelea kuelekeza au kuonyesha dawa zingine ambazo pia ni nzuri zaidi. Ndugu mtazamaji, hapa tunafanya utafiti kuhusiana na madawa mbalimbali. Kama unavyoona huu hapa ni dawa nzuri sana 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 kwa kina mama ambao wana matatizo ya kupata ujauzito. Kwa hiyo kama unavyoona ni kamba refu, tutalikatakata tudogo tudogo, alafu tunaanika, inakauka, tunapata unga. Kwa hiyo ni mti mzuri sana na ni tiba kama inavyoonekana, inakuwa na mizizi mingi sana. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo hapa tunaendelea kufanya utafiti na research zaidi ili tujue madawa mengi zaidi. Ndugu mtazamaji, hapa haya ni matunda, ni mti fulani unaitwa African plum, ni mzambarau wa Kiafrika. Huu mti matunda yake ni dawa ya kisukari tunakula, lakini pia majani haya pia yanasaidia kisukari ukiyachemsha kama majani yako. Mti wenyewe ndio huu kama unavyoonekana. Magome yake yanasaidia nguvu za kiume, yani magome ya mti huu. Lakini pia inasaidia tezi dume, lakini pia inaongeza damu kwa kiasi kikubwa, inasaidia misuli. Majani yake pia yanapambana magonjwa ya kifua kama unavyoona. Haya yanaweza akachemshwa ukapata chai yako safi kabisa. Kwa hiyo tumekuja kutembelea mti huu na magome yake ndio yanatumika sana kama tiba. Kama unavyoona ni mti mkubwa sana kama unavyoonekana, mkubwa sana, lakini inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kusurvey na kuangalia vitu ambavyo Mungu alituwekea na alitupendelea sana Afrika. Mti huu unapatikana sana Afrika na ni kama mzambarau kabisa kama ule ambao unapandwa, lakini yenyewe iko tofauti kidogo. Kwa hiyo ni nzuri sana. Karibu sana, tutembelee katika YouTube, Instagram na Facebook kwa kupata faida nyingi kitiba ambazo zinatokana na miti mbalimbali ambazo tunazo katika nchi yetu. Asante sana.